Profesa. Hapa Kenya tuko na profesa watatu: Kivutha Kibwana, Peter Nyong'o na Profesa Kithure Kindiki. Bwana Kindiki, tafadhali, Kenya tuko na katiba. Kenya sisi wote wa Kenya, na sisi wote tunalindwa chini ya sheria ya Kenya, na sisi wote tutazikwa hapa Kenya. So bwana profesa, mimi nakuomba Abraham Kithure Kindiki ya kwamba jaribu kutuliza mali ya 88 ama hii mambo ya hasira, kwa sababu sisi wote wa Kenya. Wakati kuna amri zingine ambayo mimi nikisikia kama Mkenya ama kijana, nikisikia ukiongea inaniweka uoga mimi kama Mkenya, kwa sababu unasema ya kwamba ati wengine wameingia nyasi, au ni wakina nani? Wanalipa tax, wako na biashara hapa Kenya, wako na watoto, na cha aibu mno ya kwamba unaita wengine viongozi wengine ya kwamba wameingia nyasi. Hiyo ni makosa kubwa. Nafikiri wakati tulikuwa na Michuki, hakuna siku Michuki alisimama akasema ya kwamba wengine wameingia nyasi, na wakati hiyo ndio Kenya ilikuwa mbaya zaidi. Na mimi hakuna siku nita support hooliganism, mambo watu ambao anaenda kuharibu vitu ya watu, mambo ambayo anaenda kudestroy mali ya watu, lakini tufuate sheria na kanuni ya katiba. Ya mwisho, Mheshimiwa Babu Owino, serikali President 2032, mweshi nakwambia hivi, anza kujipanga, kaa kidete, kaa ngangari, kaa ngangari. Nakwambia hivi Babu Owino ya kwamba tuko na wewe plan ya 2032. Lazima 2032 ukuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. So mwesh, anza kujipanga na usafiri uende Russia. Russia ukienda unajua kenye tunataka. 2032 tutajipimana, wale wataiba kura zaidi ndio watakuwa rais. Asanteni sana.